Yep, napata message kwamba nakata sana. Kwa hiyo kitu ambacho nimekifanya, naona network yangu iko chini sana. Kwa hiyo ninachokifanya na rekodi hichi ambacho nitakiongea hapa, then tutakipata kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa hiyo kwa kwanza na USD Chief, nitaipeleka kwenye 4 hours. 4 hour napata structure kama hii. Napata structure kama hii hapa. So hatua ya kwanza ambayo nitaifanya kwenye hii time frame yangu ni kugundua zile zones ili kujua sasa hii price ambapo sasa hivi ipo kwenye eneo gani. Kwa baada ya kuzoom out namna hii nakutana na structure ya mtindo huu. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitaweka zone zangu ambazo from upper side naona zone yangu ni hapa. Kwa hiyo hii ita act kama resistance katika structure nzima nayoiona. Then nina eneo hili hapa ambalo lita act kama support katika hii structure ambayo naiona hapa. Then kuna area hapa katikati ambayo nitaiweka kama ni moja ya zones ambayo naona price mara kadhaa imesita sita. Then zone nyingine nitaiweka this area ambapo the same ambapo price sasa hivi ipo. Sasa kwa kuanzia huku chini tunaona hii price akati ina move, ili move kwenye trend line hii hapa wakati inapanda juu, ambayo hii trend line tunaona kwamba imefanyaje, imeweza kuvunjwa this time mpaka ilivyogusa resistance ya kule juu. Kwa by then in our gap filling tuna kitu ambacho tutaona price ilitoka hapa chini ikafika mpaka hapa. Kwa hiyo we are expecting price kwa kuwa imemaliza uptrend ita fall down mpaka that area. Lakini pia wakati inashuka ilikuwa imepita ndani ya trend line hii hapa, ilikuwa imepita ndani ya trend line hii hapa, kiasi kwamba tunaona ilivyokuja toka hapa ikaja ku break that trend line hapa na ikaja ku fill that gap hapo juu, that thing happening. Lakini pia hapa inaposhuka tunaona imepita kwenye trend
Sasa inasikika.
hii hapa. Kama mtu amejoin sasa hivi, tafadhali naomba mtu ambaye amejoin na ana haja turn off mic yake anatuchanganya sana. Kwa tunaona at the time sasa hivi inashuka, ina drop kwa trend line hii. So what we see in GBP USD for her ni kwamba price ilipanda mpaka kwenye hii resistance hapa juu ambapo cursor yangu naiona iko hapa. Baada ya hapo ikakutana na resistance ambako iliwahi kutoka huku nyuma. And that area ambayo ilitoka last time tunaona imeshakuwa fulfilled. So price wakati inapanda ilipanda kwa kufuata hiyo trend ambayo tunaiona hapo juu. Na baadaye tunaona hiyo trend line imevunjwa.
Then price imekuja imegonga kwenye hii zone ambayo tunaona kwenye zone hii hapa ambayo tunaona price ikifika hapa huwa ina sita sita kabla haijapita, then price ikarudi juu. Lakini pia ilivyokuwa inatoka juu tunaona imefuata imeshuka katika trend line hii hapa. Kwa hiyo still we are here kusubiria hii price yetu iweze kushuka down. Actually we are waiting kwa kama pips 100 hivi ili tuweze kusell kwa zaidi ya pips 350. Kwa hiyo pips 100 nadhani hii ni nafikiri ni motion ya 2 days or 1 day ili kuweza kupata jibu ya price inaelekea wapi. Kwa hiyo hapa ina ukingo juu na ina ukingo upande wa huko. Kama itaweza kuvunja line hii hapa ambayo tunasema trend line ya 27151, tuna expect kwamba hii trend line yetu itakuja kuwa hapa, then bado price ipo kwenye uptrend. Lakini kama hiyo trend line yetu hii ya 27151 haitavunjwa, basi hii trend line ya 27080 ita work kama ilishaimaliza trend ya hii USD Chief, na sasa USD Chief it's up to go down mpaka kwenye 0.920220. So it's a good trade to hold, kwa sababu tunaona ilikuwa takribani, tunaona ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa pili ndio ilianza kupanda kwenda juu na ikamaliza ikafika hapa juu ikafika tarehe 7 mwezi wa 5 kwa mwezi uliopita. For the person ambao walisell hapa juu, lakini sisi kama gap filling au gap fillers, we are not trading the reversal pattern, we are trading the breakout. Kwa hiyo tunavyosema kwamba ikitokea zone imevunjwa, ina maana price inatoka kwenye ukanda fulani inaingia kwenye ukanda mpya. Kwa hiyo inavyoingia kwenye ukanda mpya, hiyo trade inakuwa ina fursa kubwa sana ya kutembea kwenye uelekeo ambao ni sahihi. Fake out zinatokea kwenye reversal pale ambapo unahisi kwamba hii price imegeuka, lakini sehemu ambayo price imevunja, hiyo inamaanisha kweli price ina nguvu ya kuendelea na huo mwendo ambao inaelekea. Kwa hiyo we are expecting kwamba price haiwezi kugeuka. Kwa hiyo as gap filling ni kutafuta either ikivunjwa support au resistance, ina maana kuna rectangle eneo fulani ambayo mtumiaji wa Tecno K7, please naomba umute audio yako. Mtumiaji wa Tecno K7. Kwa hiyo nimeona screenshot za watu mbalimbali wakiwa wanachora their views kuhusu hii gap filling, lakini kikubwa naona bado sijapata ule usahihi ambao mimi nazungumzia kiasi, na natamani kuendelea kuzifanya hizi webinar mara kwa mara ili tuweze kuoneshana ni gap gani ambazo kweli ukizi-identify price itaelekea. Kwa hiyo nachozungumzia, kama price haija break zone, kama price haija break trend line, basi sisi hatuna entry. Tuna entry pale ambapo price ita break trend line. Kwa mfano watu ambao walisell hii USD Chief, wakati ndio ime break zone, they in a great areas ya kupata successful kwa sababu sure bado haijaondoka, ilikutana na ukingo wa hii zone hapa chini, lakini bado still tunaamini ikiweza kuvunja hii zone, but it have to go down huku kama ambavyo ilipandisha. Na nakumbuka like 2 weeks ago nikiwa Dodoma Tulifanya uchambuzi kwenye hii pair ya USD CHF. Kwa hope wale watu wa Dodoma they know what we are doing kuhusu hii USD CHF. This is USD CHF 4 hours. Kwa hiyo kikubwa ni kujua kwamba sehemu ambayo umefanyia analysis ndio sehemu ambayo utatrade, kwa sababu ndio eneo ambalo umeiona structure. Unaenda time frame kubwa ili kujua je, ile structure ambayo umeiona ina confirm the trend. Mfano kama hapa tumeona ni hii ni tunatafuta fursa ya kusell kwenye USD CHF. Kwa hiyo tukienda kwenye daily chart, tutakachokifanya tutaangalia je, hiyo structure yetu ina confirm kwamba sisi tunaweza kusell this market. Kweli hapa tunaona hata in daily ilishagusa resistance ya daily na imevunja ile trend line, so we are hoping the market is going down, hata tukijaribu kuizoom out kama hivi. Kwa hiyo in daily inaonekana kwa mtindo kama huu, so we are expecting much much greater on this one. This was USD CHF analysis. Nafikiri ya pili tuangalie labda GBP USD. USD CHF na GBP USD, they are uncorrelated, ni vitu ambavyo haviendi sawa. Kwenye sehemu moja USD ni base na kwenye pair nyingine USD ni quote. Kwa hiyo from there sasa tunategemea kuona different directions za hizi pair. Lakini je, tukifanya uchambuzi ni kweli tutaona different direction ya hizi pair? Let's watch and see. Yapeleka kwenye 4 hour. Kama kawaida, hatua ya kwanza tunaangalia zones ambazo zitatupa mwongozo. Kwanza hapa tuna hii resistance ya kwanza, pili tuna hii support hapa. Hapa katikati pia tuna zone hii hapa, na tunaona price wakati inapanda ilikuwa ikipita this area for the one, lakini pia price ilipita hapa kama tunavyoona, na hii yote imekuwa iko breakouts. Hapa pia tunaweza tukaweka some zone hapa hivi ya namna hii. Kwa hiyo according to this 4 hour hapa, it shows like this GBP USD will continue to fall. Wakati kwenye triangle hii hapa ambayo will break up, the gap was almost filled kwa mtu ambaye aliingilia pale juu. Actually ilibakiza kama pips 100 hivi, then ika back juu, lakini ilivyorudi juu imekutana na ile resistance kama inasuasua. Lakini hauwezi kusell GBP USD ukasell na USD CHF wakati hizi currency zake ziko tofauti. So kwa factor kama hiyo sasa ndio unakuja kuangalia, je, how is the big time frame ina muonekano gani? Mfano ni big time frame, sasa kuangalia the general trend, unaona kuna kitu hiki hapa. Kwa unaona, yeah, sure the price was going up, ilikuwa ikishuka down. Hii ndo tunaweza tukaita the major resistance ya hii pair yetu. This area we have the zone hapa and last is here kama hivi. So if the price ilitoka huku juu ikashuka mpaka chini, lakini haikuendelea kushuka chini ikaja ika break hapa, we are hoping it have to come back there. Kwa muonekano wa muda mrefu wa GBP USD it's have to go up, lakini tunaona kuna something ilitengeneza this area kama double top, so it's have to finish, it have to finish mpaka hapa chini. Actually ikiweza kuvunja this support here, ina maana ita drop down, itakuwa imeingia tena huko up, then hii tutaita ilikuwa ni fake out. Lakini kama itagonga hapa na kuendelea kurudi juu, kwa ina maana if the people atabuy, ataendelea kubuy hapa, ina maana atapanda nayo kwa sababu there is almost gap to fill kule juu in daily time frame. Lakini hiki kitu ni 4 hour hatujaweza kukiona. So in 4 hour tulikuwa tunaona tu structure tofauti kama ambavyo imeonekana hapo. Thank you for participate in the meeting. Nafikiri more explanation tutaendelea kupeana kwenye magrupu ya WhatsApp. This is how I wanted to share in this evening on hasa hasa kuhusu kwenye strategy yetu ya gap filling. Nawatakia usiku mwema, asanteni sana.